Mama, kwa heri, mi ndo naenda kazini.
He, mbona leo unawahi hivyo? Sasa nitapelekwa na nani sokoni kununua mahitaji ya nyumbani?
Yaani mama, kukupa msaada hizi wiki 2 tayari umeshanifanya dereva wako?
Unamaanisha nini kuniuliza hilo swali?
Simaanishi chochote, ila nakukumbusha kuwa unatakiwa utafute dereva wa kukupeleka kwenye safari zako.
Naanzaje kutafuta dereva wakati wewe mwanangu upo? Alafu unavyolalamika utadhani umekuwa dereva wangu mwaka mzima.
Sasa mama, wiki 2 unaziona ndogo, wakati kila siku nachelewa kwenda kazini tangu nianze kukupeleka kwenye safari zako za asubuhi. Au unataka nifukuzwe kazi?
Basi baba, nitatafuta dereva wangu binafsi, ila naomba unipeleke leo kwa mara ya mwisho. Kuanzia kesho sitakusumbua tena mwanangu.
Sawa, jiandae basi haraka na kusubiri.
Nipe dakika 15, tunaondoka mwanangu.
Cha usiku shoga yangu, hivi umeachana na Alex?
Hapana, sijaachana naye. Kwani vipi?
Nimeuliza tu kwa sababu nina siku nyingi siwaoni pamoja.
Sasa hivi Alex yuko bize sana na kazi, na pia aliniambia kuna majukumu ya nyumbani pia anatakiwa kuyashughulikia, hivyo tutakosa kabisa muda wa kuonana.
Oho, kumbe ndo kakudanganya hivyo. Pole sana shoga yangu.
Pole ya nini tena shoga yangu?
Mwenzio Alex kakudanganya kukuambia kuwa yupo bize na kazi. Kwa taarifa yako, Alex yuko bize na sugar mummy, na kila siku asubuhi wanakuja kwenye ile supermarket iliyopo karibu na dukani kwangu kufanya shopping.
Hapana, Alex hawezi kunifanyia hivi.
Kama huniamini, nenda pale njia panda kabla ya saa 3 asubuhi uwasubiri wakiwa wanaenda supermarket.
Ngoja nijiandae haraka niende. Alex hawezi kunifanyia hivi.
Sawa, wewe nenda, lakini usije ukasema mimi ndo nimekupa huu umbea.
Usijali shoga yangu, asante sana kwa msaada wako, nitakuambia nikiwapata.
Poa shoga yangu, baadaye.
Mama, leo una bahati.
Bahati ya nini tena?
Yule aliyesimama pale mbele ni mkwe wako. Ngoja nisimamishe gari nikutambulishe mfahamiane.
Jamani, mbona huna adabu wewe mtoto? Kwani mimi ni kunitambulisha kwa mchumba wako barabarani kama karanga?
Nisamehe mama, hii ni dharura tu, haitajirudia tena.
Sawa.
Mambo cha usiku.
Sina haja ya salamu yako.
Kwa nini mpenzi?
Kwa hiyo umeamua kuniacha ili uje kuzurura huku mjini na sugar mummy wako, sio?
Tayari ushaikosa ndoa.
Kwa nini?
Umemtukana mama yangu mzazi.